Leo nimekuja kupumzika toka asubuhi, niko hapa mpaka sasa. Insha Allah kesho mtapata salamu zangu.
Biidhnillah.
Kesho mtazipata salamu zangu na mtafurahia. Kesho maadui mtafurahi, nitawafurahisha. Harmonize! Leo niko na Harmonize, mwanamuziki number 1 Afrika. Burna Boy ajipange. Burna Boy ni rafiki yetu. Burna Boy ni rafiki yetu, lakini ajipange. Harmonize hana mchezo. Afrika baada ya Burna Boy ni Harmonize. Baada ya Harmonize ndio anaitwa anafuata nani Wizkid. Baada ya Harmonize ni Wizkid. Nakwambia ukweli, hizi habari nimezikuta Kenya. Unamwona yule Kasipul yule. Unaona Kasipul mpaka anakasirika, anaongea kwa hasira, anataka mziki wa Kenya uende, anajiuliza kwa nini Watanzania mziki wao umeenda, umepenya, umefika mbali. Yule Kasipul, unajua mtu anaweza akazungumza mambo kama comedian, lakini ndani yake kuna ukweli. Kasipul ni mtu mmoja muhimu sana Kenya. Na leo nakueleza hicho kitu uelewe. Kasipul yule wa Kenya ni mtu muhimu sana kwa Kenya. Wakenya wamtazame kwa macho mawili. Wakenya wamtizame Kasipul kwa macho mawili, kwa maana jamaa ana madini. Jamaa anaongea vitu utafikiri anafanya comedian, lakini ndani yake kuna ukweli. Jamaa anaupigania mziki wa Kenya, anataka wanamziki wa Kenya wasonge mbele, wafanye vitu vikubwa, lakini wanamziki wa Kenya wanamwangusha sana Kasipul.
Turudi hapa, umesema kwamba Afrika baada ya Burna Boy anakuja Harmonize, akitoka Harmonize anakuja Wizkid.
Ndio nimeshasema hivyo, kwani unataka niseme tena? Nishasema, nishasikika basi tayari.
Wengi wanasema kwamba Harmonize hajafika level hizo.
Kama nani aliyesema? Nitajie mmoja aliyesema nani? Nani aliyesema maneno hayo? Au katika hao wengi ni nani aliyesema? Hakuna aliyesema, isipokuwa watu wanaumia, wanateseka, yani kuna unaona mvuke, unaujua mvuke? Mvuke.
Mvuke kama upo kwenye chungu hivi.
Ile sufuria ambayo ina mifuniko yake inaingia ndani, humo ndani mvuke unatokota humo humo ndani kwa ndani. Ukivuta kile kidude cha mvuke unatoka juu. Ndio watu wakina Dynamo wanatokota katika vifua vyao kwa namna hiyo, kwa maumivu, kwa sababu ya Harmonize.
Harmonize anawaumiza.
Anawaumiza sana na bado. Harmonize anawaumiza na bado.
Mbona hawasemi kwamba wanaumia the way Harmonize anavyokimbiza game?
Ile ni kama kumfukuza mwizi kimya kimya. Watu wanaumia kimya kimya. Wao ni wanavyoteseka wewe ukitaka kujua watu wanaumia, angalia vitu wanavyobuni, makiki yao kijinga jinga wanayofanya. Makiki ya mahusiano toka miaka hiyo ni makiki hayo hayo. Kumpigia magoti, unampigia magoti.
Kwa hiyo ni maumivu hayo.
Acha wabaki na mapozi yao, sisi tunapiga kazi. Konde Gang.
Kwa hiyo kuna watu wana mapozi.
Wewe ni mapozi yao.
Kwa hiyo Tanzania mwanamuziki ambaye kashika game ya muziki wa Bongo Flava ni Harmonize.
Ni Harmonize. Harmonize pekee. Watu washaungana, wameungana sana, wanaimba mara sijui Dynamo na nani na nani, wapi? Wanaungana wapi? Wamwangushi yeye yuko peke yake. Jeshi la mtu mmoja peke yake. Yani jamaa Harmonize bwana, wallahi Mungu amsaidie. Mungu amsimamie. Mungu amuongoze.
Tumeona wasanii wengi muda mwingi sana wanapoteza mashabiki, lakini Harmonize mashabiki
wanazidi kuongezeka. Aha, nenda Kenya baba. Kenya kila mtu ni Harmonize, yule Kasipul yule. Kasipul yule. Kila mahali Harmonize, watu kibao Harmonize. Harmonize ameteka soko la dunia. Kenya nimeenda Mombasa ni Harmonize. Angalia kwenye Insta yangu ninavyoposti. Mombasa ni Harmonize. Nimeenda Eldoret ni Harmonize. Nimeenda Nakuru ni Harmonize. Nimeenda Nairobi ni kila mahali Harmonize, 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 Harmonize. Sisikii jina lingine kule. Labda anayefuata kwa Kenya baada ya Harmonize ni Alikiba. Alikiba pia azungumzwa kule. Lakini huyu mwenzangu mimi.
Kwa hiyo Bigi Kenya hazungumziwi.
Nani?
Bigi.
Bigi ni nani? Bigi Harmonize, Bigi ni Harmonize. Hakuna Bigi zaidi ya Harmonize. Hakuna Bigi zaidi ya Harmonize brother. Bigi ni nani? Wacheza
Blaza ambaye kapeleka muziki international.
Wapi?
Anaijua hiyo international, yeye anaijua international. Huko akienda huko Marekani anaimba nyimbo za Kikongo.
Sasa ngoja kwanza.
Sanguro, oh, Sanguro mama anaenda kuimba huko. Nyimbo alizoimba hapa Tanzania Bongo Flava haziimbwi. Hebu angalia show zake. Ni nyimbo gani ameimba Bongo Flava Tanzania Amerika?
Diamond.
Ah?
Hujaona, ngoja kwanza.
Sema amepeleka muziki international.
Kiufupi ni kwamba
Hivi ujiulize kwa nini anafanya collab na Wakongo Kongo, mara Fally Ipupa, mara Koffi Olomide. Ujiulize kwa nini? Kwa sababu wanaoenda kuangalia show zake ni Wakongo. Na nyimbo zake Wakongo wa Marekani, nyimbo zake za Bongo Flava hawazijui, wanajua za Harmonize peke yake. Kwa ili na yeye waangalie, wakienda kule Marekani wale watangulizi ni yeye. Yeye maana kule show kule huwa anaanzaga labda saa 5, saa 5 asubuhi, saa 6, saa 5, saa 6 mpaka usiku. Wale mastar ndio kina Chris Brown wanapanda wale usiku, kina Jay-Z wakina we. Yeye alipanda saa 5, saa 6 ndio anapanda ile jua kali.
Ile show ya Juani ile niliona.
Kumbe na uliona. Eti show ya Juani. Kumbe na unafuatilia.
Mimi niliona kwa sababu ile show
Na watu kulikuwa kuna vitoto ndio vimekusanyika pale. Jua kali. Anaimba nyimbo za Kikongo tu. Uone. Kwa hiyo ina maana wale wa Kongo ndio walikuwa wale watoto wao ndio walikuwa wametangulizwa, watoto wale wa Kongo wanaishi Marekani ndio walikuwa wameenda kuangalia. So inabidi aimbe nyimbo ambayo ameimba na Koffi, isikike sauti ya Koffi Mopao. Ndio kumbe na huyu ni mwanamuziki.
hapo hapo, lakini tafiti, yani ukifuatilia zile tafiti zile, wasanii ambao wamepeleka mziki wa Bongo Flava International Tanzania.
Harmonize.
Ni Diamond, ni Diamond.
Harmonize kaleta tuzo 3 kutoka Amerika, bara la nje ya bara la Afrika. Huyo ndo international. Tuzo 3 kwa wakati mmoja.
Diamond kapeleka mziki mbele, lakini ngoja,
Mzigo gani anaimba kule Marekani? Hizi anaenda anaimba za Kikongo, subiri. Marekani.
Harmonize kaja na tuzo.
Hapo tuelewane kidogo brother. Tuelewane kidogo. Akienda Marekani unaona show anazozifanya. Nyimbo anazoimba ni za Kikongo. Nyimbo za Kikongo ni muziki wetu sisi? Nijibu. Nyimbo za Kikongo ni muziki wetu sisi?
Tunazungumzia mwanamuziki aliyepeleka muziki wa Bongo Flava International, kwamba Diamond kapeleka muziki international
Hakuna cha msimpe sifa za wasanii asiyekuwa nazo bwana. Subiri nikuulize. Ina maana unataka kuniambia kabla ya Dynamo kwenda kufanya show Amerika, hakuna wasanii waliotangulia kina Mr. Two walikuwa waende Amerika kufanya show? Nijibu swali, walikuwa waende kufanya show? Hamna wasanii wakina AY walikuwa waendi, wakina Mwana FA, si walikuwa wanaenda Amerika kabla Dynamo muziki? Wakienda kufanya show Amerika ndio wamepeleka muziki kimataifa.
kisoko zaidi, aliyepeleka muziki kisoko.
Kisoko imekuja kwa sababu utandawazi maana technology imekuwa, ndio maana soko la muziki limekuwa, sio yeye. Kipindi hicho kama unakumbuka kipindi cha BBM, watu wanarushana nyimbo. Kwa hiyo technology imekuwa, ndio maana muziki umekuwa na thamani.
Diamond ndiye aliye, ngoja, issue iko hivi kwamba sawa, Diamond ndiye aliyeanzisha show wasanii walipwe pesa ndefu.
Alimlazimisha nani? Alimlazimisha nani?
Wasanii walikuwa wanalipwa hela ndogo sana, lakini Diamond ameboresha malipo kwa wasanii, kwamba
Subiri, alimlazimisha nani? Kwa nani? Tuendelee. Leta habari nyingine. Leta habari nyingine. Umeishiwa maswali bwana? Umeishiwa maswali?
ni kwamba Diamond ndiye mwanamuziki ambaye alianzisha ama aliboresha namna ya wasanii kulipwa pesa ndefu kwenye show. Sasa hivi wasanii wanalipa milioni 5, milioni 10 kwenye show.
Ushaniuliza? Umeuliza swali lingine? Uliza nikusikie. Umeishiwa maswali?
Mbona mtaki Diamond?
Baba. Kazi iko. Kazi iko. Vipi? Hebu nikuulize swali. Show jana pale kwa Harmonize ulikuwa msanii gani na msanii gani?
Pale alikuwepo Chidi Benz na huyu dogo wa Singeli huyu nani huyu? Huyu kuna dogo moja wa Singeli huyu anaitwa nani sijui huyu. Alafu na wengine kuna Mwana FA ambaye ni waziri mwenyewe. Mwana FA ya alikuwepo
Mwana FA, Mungu amsaidie, mama mpe kuwa ni waziri kamili, asiwe naibu waziri.
FA.
Mwana FA ndio atakepeleka sanaa ya Tanzania mbali.
Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Alifikiria mbali sana na aliwaza mbali sana kumweka Mwana FA kuwa naibu waziri. Alafu kaanza kumweka naibu waziri. Na Mwana FA jinsi anavyokwenda, wallahi Bongo Flava, msanii wa Bongo Flava, yani muziki wa Bongo Flava. Sasa huyu ndo anaufikisha muziki kimataifa. Huyu Mwana FA ndo anaupeleka kwa sababu yeye ni waziri, ndio amepewa dhamana, ndio anaubeba muziki anaupeleka huko.
Unafuatilia PTVTanzania